Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ikikabili jiji la Dodoma, hasa baada ya kuwa imepokea utaratibu wa umilikishaji wa ardhi kutoka Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA, ilikuwa ni migogoro ya ardhi mingi na mikubwa ambayo ilipelekea kuwepo na chuki kubwa sana baina ya wananchi na taasisi ambayo ilikuwa chini ya serikali. Lakini kwa hivi sasa tulivyoingia mwaka 2015 ukaweka utaratibu mzuri. Wa kwanza ni kutengeneza mfumo wa usikilizaji wa matatizo ya ardhi, ambapo pale katika ofisi ya mkurugenzi hivi sasa imeandaliwa ofisi kubwa chini ambako wananchi wanapata fursa ya kuweza kusikilizwa na kutatuliwa migogoro yao. Lakini vile vile imetengwa siku ya Ijumaa kwa wananchi wote wenye matatizo ya ardhi kufika jiji kwa ajili ya utatuzi huo. Lakini ile migogoro mikubwa ilikuwa imechukua muda mrefu sana, ambayo ilikuwa inakwamisha asilimia kubwa ya wakazi, hasa maeneo ya Mbuyuni na Chang'ombe kule extension, kwa kiwango kikubwa sana kupitia Wizara ya Ardhi tumefanikiwa kushirikiana nao kwa pamoja kutatua migogoro hiyo. Lakini kwenye ardhi migogoro haiwezi kuisha siku moja. Na nachoweza kusema ni kwamba jiji wanajitahidi na Wizara ya Ardhi pia kwenye kutatua changamoto hizi, lakini changamoto kila siku zinajitokeza. Hivi sasa kwa kiwango kikubwa sana imebaki migogoro ya watu wachache, mtu na mtu au mtu na taasisi, ambako ni tofauti na wakati ule migogoro ilikuwa ni ya kijumuiya. Kwa hii pia inatoa picha kwamba hivi sasa katika maeneo ambayo ni rafiki kwenye kuwekeza ni Dodoma pia, kwa sababu Dodoma hivi sasa inapimwa kwa kasi sana na jiji linafuata utaratibu kuhakikisha kwamba maeneo mengi yanafikiwa. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba mtu yoyote ambaye anakuja kuwekeza hapa Dodoma anakuja katika eneo salama, kwa sababu utatuzi wa migogoro hivi sasa unafanyika kwa kiwango kikubwa sana, na maeneo mengi kwa kweli hivi sasa yanapimwa tofauti na maeneo mengine katika nchi yetu ya Tanzania. Dodoma inapimwa sana hivi sasa. Hii pia inakwenda kuondoa ujenzi holela, lakini utakuwa ni mji makao makuu yaliyopangwa vizuri, kwa sababu sifa makao makuu pia ni yamepangika vizuri. Kwa naamini katika hayo tutaendelea kuyafanya kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa ni sehemu nzuri ya uwekezaji, hasa kupitia sekta ya ardhi.
Tuna zaidi ya viwanja 120,000 kwa Dodoma nzima ambavyo tunatarajia wananchi wamilikishwe, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea wananchi ambao wamejitokeza kumilikishwa ardhi zao ni wananchi 17,000 pekee. Kwa hiyo hatujafikia hata 30% ya wananchi ambao tunatakiwa tuwamilikishe ardhi zao.
Kati ya viwanja 2035 tulivyopima, kampuni tumefanikiwa kwa kushirikiana na kamati ya maboresho na serikali ya mtaa Miganga, tumetoa nyaraka 650 kwa viwanja 650 kwa wananchi kwa ajili ya hatua ya kumilikishwa. Kampuni kwa kushirikiana na ofisi ya jiji la Dodoma na kamishna wa ardhi mkoa wa Dodoma tulifanya hamasishaji ya aina mbalimbali. Tunamshukuru sana kamishna wa ardhi mkoa wa Dodoma, alileta timu ya wataalamu wakakaa zaidi ya siku 14 katika mtaa wa Miganga kwa ajili ya kutoa ankara kwa ajili ya kumilikisha wananchi, na mpaka tulikofikia sasa hivi hati zaidi ya 170 zimeshaandaliwa.
Rai yangu mimi kwa wananchi wengine walipe ambao hawajalipa ili waweze kukabidhiwa hati zao, kwa maana hati ni kitu muhimu sana. Chochote kinaweza kutokea kabla ya wewe hauna hati, hauwezi kupata haki zako miliki stahiki. Kwa mfano kama mimi hapa, mara ya kwanza nilikuwa na viwanja viwili. Cha kwanza kilipitiwaga na mradi wa nani standard gauge. Kwa sababu ilikuwa bado sina hati miliki, sikuweza kulalamika hata kama yale malipo yalikuwa kidogo. Lakini ningekuwa na hati miliki kama sasa hivi ambavyo ninakabidhiwa hati, ningeweza kulalamika kwamba malipo ni kidogo.
Yangu nyuma ya mlima huo mashamba tulikuwa tunalima, sasa tumekuta wameweka mabikoni na waliingia mle, sijui wakina nani hatuwajui, tunakatazwa tusilime. Ndio kero yetu hii. Tumejaribu kulalamika kila sehemu, hatutekelezwi.
Nini kifanyike? Labda unaiambiaje serikali?
Serikali ije isaidie nani aliyeweka mabikoni kule ili na sisi tumuelewe.